Ya mapenzi usiombe ikukute, toka enzi na enzi watu wananyanyasika. Unaweza ukaiona dunia ni chungu, ho ho ho, ikapelekea kumkufuru Mungu, ho ho ho. Unaweza ukaiona dunia ni chungu, ho ho ho, ikapelekea kumkufuru Mungu, ho ho ho. Watu wanalogana, ha. Watu wanauana, ha. Watu wanalogana, ha. Watu wanauana, ha. Vita, vita, vita ya mapenzi, vita ya mapenzi usiombe ikukute, toka enzi na enzi watu wananyanyasika. Unaweza ukaiona dunia ni chungu, ho ho ho, ikapelekea kumkufuru Mungu, ho ho ho. Vita, vita, vita ya mapenzi.
Ah, rafiki yangu. Naona wewe ni fundi maarufu sana hapa kijijini.
Mimi bwana ni fundi maarufu.
Ndio.
Yaani ukiuliza huku kote huku fundi maarufu, fundi Chabobo utaambiwa hapa.
Da, naona yani baskeli hata hazikauki yani.
Ah, sana.
Ehe.
Unajua ukifanya kazi vizuri, vitu kama hivi ni kawaida sana kupata wateja.
Ndio. Ni kweli, na ndio maana wakasema kizuri kinajiuza kinyewe kabisa.
Ehe, kweli.
Sasa mi bwana, kuna jambo nimelifikiria hapa. Unajua katika kuzunguka siku mbili tatu hizi, kipato nilichokipata kidogo kimeridhisha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikafikiria, nikapata majibu ambayo nimeyapata katika kichwa changu.
Ndio.
Kwa hiyo nimeona bora nihamie moja kwa moja hapa kijijini.
Aha.
Yaani niondokane na zile hadha za kuonekana niende nyumbani Chenjele nirudi tena hapa.
Chabobo.
Ah, vi.
Mambo.
Poa, karibu.
Aya, asante.
Karibu sana.
Aya, asante.
Ndio shemeji nini?
Ah, hapana.
Mchelewe nyinyi.
Mambo kaka.
Bana, unasalimiwa huko.
Ah, poa vipi?
Poa, mzima.
Fresh harakati zikoje?
Safi.
Da, tupo.
Poa.
Ah.
Vipi misho Chabobo?
Ah, mimi nipo. Nipo sana. Mbona hai hai sana? Wapi tena?
Nafika hapo dukani.
Ah, dukani hapo eh?
Eh.
Ah, bana sisi tupo.
Ah.
Ehe, tupo. Bana Lupia. Huyu anaitwa V.
Ndio.
Ehe. V, huyu ni rafiki yangu anaitwa Lupia. Tena rafiki yangu sana sana.
Sawa sawa.
Amenitembelea hapa tunapiga stori mbili tatu.
Sawa sawa. Nashukuru.
Basi sawa, mimi nashukuru kukufahamu.
Na mimi nashukuru pia kwa kufahamiana.
Aya, Chabobo, nafika hapo dukani.
Ndio. Ah, sawa.
Au vipi?
Karibu sana, karibu.
Aya, asante.
Karibu bana, tupo.
Aya, poa.
Tunapambana hapa.
Aya.
Sasa kama nilivyokuelekeza, na hili jambo sijaona vizuri nikae tu hivi kama hivi ilivyo, nikaona bora nikuelekeze ili rafiki yangu, ili unipe ushauri, kwa sababu wewe si ndo mwenyeji wangu bwana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naamini kwamba utanielekeza mawili matatu namna gani ya kuishi na wanakijiji wa hapa, wanakijiji wanataka nini, wewe mwenyewe si unajua bwana.
Ni kweli. Aha. Sawa. Bana, mji wa Mibule ni mji mzuri sana.
Ndio.
Na kama utajikita kupambana kimaisha, unafanikiwa ndugu yangu.
Sawa sawa.
Wala hamna tatizo.
Basi mimi nashukuru kwa hilo.
Ndio.
Na nini mno haswa hapa kijijini ambacho kinawapelekea kuwaletea kipato wanakijiji?
Ah, hapa kama utajibidisha katika kilimo.
Ndio.
Sana sana hapa ni kilimo cha ufuta pamoja na mbaazi, hata alizeti pia zinapatikana.
Sawa sawa. Sawa sawa. Au vipi?
Ah, sana.
Hadi alizeti.
Hadi alizeti.
Naona na watu wa kaskazini hapa na wale nao nini? Maana wako wengi kweli wamejaa.
Basi ndo kama hivyo unavyosikia maisha popote, kambi popote, na wao wamekuja kutafuta hivyo hivyo.
Ah. Nasikia kuna machimbo hapa.
Ah, machimbo. Ah, bondeni ah.
Bondeni hapa.
Hapo bwana hapo. Ah, mimi siwezi tu kwenda huko. Kusema ukweli, ndio maana kila kukicha nipo hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo nguvu zako kama utaamua ukiingia kwa unafanikiwa.
Hapana. Mimi nimekuja na biashara zangu na siwezi kujichanganya tena kwenda huko. Si unajua na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Sasa mimi nashukuru kwa ushauri wako na sababu umenielekeza vizuri tu na mimi nimeridhika, ila hili jambo mimi bado sijamuelekeza mke wangu.
Kwa hiyo inahitajika nikamuelekeze, alafu nimsikilize na yeye anatoa ushauri gani.
Sawa sawa.
Si unajua wanawake mwanangu?
Ni sahihi. Basi bana, wewe karibu.
Ndio.
Karibu sana.
Aha.
Wala usijali kama nilivyokuelekeza.
Yeah. Sawa sawa.
Ukija hapa basi mambo yatakuwa mazuri tu.
Au vipi? Da, basi mwacha nikuache.
Haya, heri.
Au vipi?
Karibu.
Ondoa hofu.
Haya, inshallah.
Nakubali baba.
Haya.
Haya. Baba, tutakuwepo wote tu hapo.
Haya.
Mozefa. Wewe Mozefa.
Abeme yangu.
Ah, kumbe uko huku. Vipi?
Poa.
Naona unaendelea endelea na shughuli zako za kufagia.
Tunajua asubuhi.
Sawa sawa. Sasa nina mazungumzo na wewe. Wacha nichukue stuli hapa ili tukae tufanye mazungumzo.
Sawa.
Haya sawa. Mozefa wewe.
Oh.
Mke wangu. Mimi bwana kuna jambo ambalo nimelifikiria. Na si vizuri sana nikafanya maamuzi mimi kama mimi bila kukushirikisha mke wangu.
Ndiyo.
Unajua siku mbili tatu ambazo nimezunguka Mibule, nadhani ile juzi kati nilipata 400,000 na uliona.
Ndiyo.
Jana 600,000 mzima imeingia. Umeelewa? Na ukiacha jana pia juzi. Kipato ambacho nimekipata siku mbili hizi kwa kweli nimevutiwa nacho. Kwa hiyo nilichofikiria na kuwaza hapa ni kitu kimoja.
Ndiyo.
Nimeona bora tuhamie moja kwa moja. Yaani kwa maana tuweke makazi kabisa huko huko.
Mume wangu. Mibule?
Ninachokiangalia hapa ni kitu kimoja. Kipato ambacho nimekipata ndani ya siku tatu hizi. Umeelewa? Hebu jiulize, nimezunguka sehemu ngapi? Nimeenda Mbekenyela, nimeingia Matambalale, Mbuyuni kote huko mioyo yote hakuna siku nijua. Kitu gani ambacho nimerudi nacho kule? Sasa kwa nini leo nisivutiwe nacho mimi kipato hiki ambacho nimekipata siku tatu tu Mibule?
Lakini mume wangu, kwa siku chache hizo ulizoenda ukapata kipato hiko ndio kinachofanya wewe uhamie Mibule moja kwa moja.
Aswa. Mke wangu, kama nilivyosema, tunatafuta maisha. Na hili maisha yaende, basi kipato kiongezeke ndani ya nyumba. Ndio maisha yenu yanaenda vizuri. Hivi hata hao watu naona wanajenga hawa. Sio wanajenga tu kukaa hivi. Mapato ambayo wanaingiza kwenye utafutaji wao ni makubwa. Kwa hiyo na mimi sasa ninapoona hapa napata. Sina muda wa kuchelewa. Mke wangu wewe.
Aya, sawa. Haina shida.
Kwa hiyo umekubali. Da, mimi nashukuru.
Nimeridhia. Lakini mume wangu, kule sitakuwa wageni sana aswa mimi ninokaa nyumbani.
Mke wangu. Ugeni utokee wapi? Kule hautakuwa mgeni mke wangu, umeelewa? Kwani umesahau kama kuna kakaangu kule? Kwa nini umjui shemeji yako kule?
Namjua.
Sasa kumbe. Kwa hiyo kule hakuna ugeni wowote. Tutu. Mozaifa.
Oh.
Basi sawa.
Asije kumaliza malizaje kuandalia chai.
Ah, sawa. Ah, mkubwa wewe. Sasa sasa.
Safi tu.
Shikamoo.
Marahaba jambo.
Yupo.
Shikamoo mama.
Marahaba ujambo?
Jambo za hapa.
Safi.
Kwani huyu ulikuwa hujamtia dawa bado nyumbani kule?
Sawa mume wangu
Da, sema uzingatie mapunya na nini. Unajua sasa hivi anapoa.
Sio kama hali ya zamani.
Sasa bin kubwa. Mimi nimekuita hapa kwa sababu ya kile ambacho uliniulizaga siku ile. Na kwa sababu nakumbuka uliniambia kwamba mimi bwana sipangishi mpangaji ambaye hana mke.
Hivyo hivyo.
Na ni kweli, unajua ulizungumza vile kutokana na namna ambavyo watu wanaishi sasa hivi kwenye majumba ya watu, si unajua?
Yani usivyokuwa na mke mpangaji na kwa changamoto hazikosekaniki. Na hao na ndio wanewe kama mazingira safi sehemu ambayo unaishi. Kwa hiyo nikasema kweli kabisa. Kwa hiyo huyu ndio mke wangu. Huyu ndio mke wangu na ndio ndoa yangu kabisa hii. Na huyu ndio mtoto wetu. Kwa hiyo na ndio iko hivyo. Na wewe mke wangu, mama mwenye nyumba hapa ndio wewe. Umeelewa? Kwa hiyo inahitajika tuishi naye vizuri kama inavyohitajika.
Sana. Basi karibu.
Asante mamangu.
Na mimi ninaye binti wangu.
Ndio.
Sharoni.
We Sharoni. Amena. Haya njoo. Shikamoo.
Mama jambo eh?
Shikamoo. Mama, mambo. Poa. Za kushinda. Safi.
Shaloni. Shaloni.
Ndio mimi hapa.
Wangu hao ndio wapangaji wetu. Wamehamia chumba kile pale.
Ah, cha mwishoni kile?
Kumbe ulikuwa hujamwambia? Sawa sawa.
Karibuni.
Asante. Asante sana.
Basi karibuni. Na mimi nashukuru.
Ndio.
Kupata mama jana kazi hapa na pale.
Usijali mamangu. Tuko pamoja.
Lakini sisi hatuna mmoja wewe.
Unabidi uongeze familia. Familia ndio jamaa zako.
Ni kweli, ni kweli. Nenda kacheze.
Kwa sababu wanasema hivi, yaani watoto ni familia yako.
Ndio. Sawa sawa.
Watoto ni jamaa zako, familia yako.
Ndio.
Unaelewa? Ujana hewa.
Sawa sawa.
Unapita.
Ni kweli. Labda nizungumze kitu kimoja bi mkubwa. Hapa kijijini sisi japo tumekuwa wageni. Hapa mimi nina kaka yangu anaishi hapa hapa. Ila kwa sababu leo hii tumefika, tutapumzika kidogo. Ila kesho tupata muda ili tukamwelekeze kama tumeshahamia tayari. Ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Sharon. Yaani hapa kijiji chote akiulizia Sharon umenipata hata kama mtoto wa umri wa miaka 5.
Vikubwa. Una mtoto mchangamfu sana. Sawa sawa. Basi sawa. Mimi ngoja niwaache kidogo nikafanya majukumu fulani hivi hapa.
Haya.
Sawa. Haya. Shemeji wewe.
Karibu shemeji.
Asante.
Karibuni sana.
Vipi shemeji?
Salama tu. Karibuni kwenye mpasa kule.
Aha, basi sawa.
Sana. Karibu.
Asante. Vipi shemeji yangu?
Salama tu, hali?
Safi, lete habari.
Si tuko tunashukuru Mungu.
Huyu brother yuko?
Yeye ametoka tokea asubuhi ameenda shambani na nadhani ndio muda wake. Sasa hivi tu atarudi.
Yaani brother, kwa kulima ni hatari. Nimepata taarifa zenu mwaka jana. Mlipata sana chakula.
Tunashukuru Mungu. Alitusaidia kidogo hicho tulichokipata tunashukuru.
Blaza huyo?
Kaka. Ndugu yangu.
Ndio. Mambo ya shambani hayo.
Si unajua?
Ndio.
Mama watoto weka kwanza ndani. Kaka. Habari yako?
Harakati zikoje?
Mambo yanaenda.
Naona upo. Shikamoo.
Marhaba bwana.
Mimi bwana nashukuru Mungu.
Ndevu zinaongezeka ongezeka sasa. Nataka tufanane sasa.
Blaza,
Watoto nipe kwanza maji ninyi.
Matani yako leo hujaacha tu yani.
Hamna. Niambie ndugu yangu.
Mimi bwana nipo. Na ndio nimisha.
Shemeji. Karibu.
Asante shemeji. Za kazi.
Karibu. Safi, nashukuru.
Shikamoo.
Marhaba. Ndio bwana.
Mimi bwana nipo. Na hii ndio inaingia.
Ndio.
Basi blaza. Naona blaza unapambana na kazi mpaka suruali zinachanika chanika namna hiyo. Ah, sio huko. Sisimaanishe hivyo kaka.
Bwana tumetoka shambani bwana wewe.
Ndio. Sasa blaza, nimefika katika huu mji wa Mibule. Nadhani niliwahi kukupigaga simu siku ile.
Ile.
Nikakwambia na mpango wa kuhamia huko.
Ndio.
Ndio hii.
Sawa sawa.
Na tumefika hapa jana. Nikasema sasa si busara sana nikashindwa kumuelekeza kaka yangu kwamba nimehamia.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia mke wangu leo tupumzike, ila kesho tuende kwa kaka yangu. Na ndio hii tuliyokuja hii. Kuja kukuelekeza kwamba nimeshahamia rasmi kabisa hapa Mibule. Na sehemu ambayo nimepata chumba ni kwa mama mmoja hivi. Huyo mama Shailon.
Mama Shailon.
Kona fulani hivi pale, yaani kama toka barabarani unaingia kushoto hivi.
Ah, nimeshakumbuka mama wa pale mwembamba mwembamba hivi mrefu.
Huyo huyo. Yaani huyo huyo. Ana binti mmoja hivi mweupe mweupe fulani hivi.
Ewa, binti yake yule.
Huyo sasa.
Ndio sasa.
Mama mcheshi yule.
Ah, kwa yule mama sawa tu.
Sijapata kuona kabisa.
Ndio. Bwana mimi niseme karibu.
Ndio.
Karibu sana mji wa Mibule. Hapa ndo Mibule. Cha kuzingatia hapa wewe tu ni misingi yako mwenyewe.
Ndio.
Na kama utakuwa unaishi vizuri, kucheka na watu vizuri, kupambana kwako, basi tukishirikiana ndugu yangu tutaishi vizuri hapa.
Ndio. Mimi nashukuru. Kwanza ni kuondoa hofu juu ya hilo brother wangu.
Ndio.
Mimi nadhani maisha ambayo mimi naishi vijiji vya watu ni maisha ya kuchunga sana jinsi gani ya kuishi katika watu ambao nimewakuta katika kijiji hicho. Umeelewa? Kwa hiyo jua mimi kuishi nayo watu wa hapa, wewe ondoa hofu. Mtajua jinsi gani ya kuishi nao, nitacheka na watu ambao nimewakuta hapa, wanakijiji wa hapa, kila mmoja nitacheka naye.
Ndio.
Sijui unanielewa? Na kuhusu shemeji yako hapo, kwanza ondoa hofu kabisa. Huyo mimi sina wasiwasi naye kwa sababu nimemzoea. Tabia yake naijua, ukimwelekeza nyumba ile usiende. Ah, nazingatia hilo. Yule binti ataleta ukorofi kwenye majumba ya watu nini, 1 2 3, ndoa yetu itavunjika. Ah, mwepesi sana kumuelewa mume.
Yaani naona kama mapacha hivi.
Wala baba. Ni kweli. Naona shemeji siku hizi ananawili. Yaani kama aishi kijijini kabisa.
Maji ya chumvi.
Si unajua na kingine bwana ni kuliziana tu.
Ndio. Sawa sawa.
Unajua maisha sasa hivi ushirikiano.
Ni kweli.
Mimi na shemeji yako hapo kwa jinsi vile tunavyoshirikiana. Basi ndio maana unamuona yuko hivyo. Yaani nakubali mimi niwe hivi yani.
Sawa sawa.
Si unaona nilivyo hivi.
Maisha ya kawaida hayo.
Lakini mke wangu bwana apendeze vizuri.
Ndio. Basi sawa. Sasa kaka, mimi ujaji kama nilivyokuelekeza, nikija kukupa tu utambulisho kwamba nimeshahamia. Sasa hivi wacha nikuache kwanza. Kwa hiyo hicho ambacho nimekuelekeza na ndio kitu ambacho nimekifanya ndugu yako.
Yaani unaondoka
Naondoka sasa hivi.
mdogo wangu. Sasa hivi tu mimi ndo narudi shambani, nimefika hapa nikasema nimekukuta mdogo wangu, sasa tukae tuongee tuyapange zaidi. Mara hii unaondoka?
Kaka. Bado tupo wote. Wote sisi tuko hapa hapa. Tutafika kila siku. Unajua utanichoka hapa.
Eti?
Ah, yani mgute kwa kila siku hapa. Kila siku hapa.
Basi sawa ndugu yangu. Mke wangu, hujachemsha hata uji?
Ndio nimeshapika mwanangu.
Umechemsha? Basi uji.
Ah, kaka.
Tulete uji hapa tunywe.
Yaani kuhusu hoja ya uji sisi tulishakunywaga chai kule nyumbani hata kabla hatujatoka kakaangu.
Basi wewe tayari shemeji je?
Ah, hapana, sisi tuko tayari. Namuona mtoto. Tumetoka kwenye majumba ya watu. Yaani tumekula tukaja huko.
Shemeji. Ah, ndio hofu shemeji. Basi poa. Haina shida.
Karibuni tena. Karibuni. Usikose kututembelea tembelea.
Ah, sawa. Hebu nikutilie lift kidogo kwenye maji hapo kidogo.
Aha.
Kutia hata fatia kidogo yenyewe anasema fatia.
Basi bwana.
Mwisho nikanenepa kitambi cha maji.
Haya bwana.
Haina shida. Si wacha tuende.
Basi hamna shida.
Ah, sawa.
Mimi bwana hata siwapelekeni mbali maana
Mimi najua sasa hivi umechoka. Wacha kuandalia hata uja maisha meji tumekutana andaa uji hapa sema kaka yenu ametoka ameelekea shambani anapotaka rudi huko kidogo akute mambo ya uji.
Basi.
Haya sawa.
Niambie vipi?
Poa, vipi?
Fresh, mbona hai hai huku tena wapi?
Umgungi kujia wewe?
Ah, ulikuwa unakuja kiwandani kwangu.
Bila shaka.
Kwa usalama tu?
Kabisa.
Bahati mzuri mimi leo kiwandani sijakaa. Nenda hapo kuna mshikaji wangu mmoja naenda kumuona. Tunaweza tukazungumza hapa hapa au? Sawa, niambie.
Unajua nini Chabobo? Unakumbuka ile siku pale kiwandani kwako?
Siku gani hiyo tena?
Ile siku ambayo ukamrudisha kwa rafiki yako ameta Lupia, sijui Lupia.
Ah, Lupia. Kimemkuta nini? Maana unanishtua.
Yaani kiukweli nimetoka kuvutiwa naye sana yule kijana.
Bibi bwana, unajua ulinishtua sana. Yaani ulinishtua kwa sababu Lupia mimi ni rafiki yangu wa damu sana. Sasa nikawa nimevurugwa hapa nikasema kimemkuta nini? Kwa hiyo unamaanisha?
Yaani namaanisha kwamba nampenda sana Lupia.
Kwa hiyo sasa kama unampenda Lupia, mimi unaoniambia sasa nifanye nini? Mimi ndo Lupia sasa?
Hapana, wewe sio Lupia.
Ila
wewe ni kama rafiki yake Lupia au kama mwanaume mwenzie. Nijua kufikisha hizi taarifa, utamfikishia Lupia.
Aha. Sawa. Mimi nimekusikia. Unajua unanipa wakati mgumu sana vi. Yaani unanipa wakati mgumu sana. Ila usijali. Najua wanawake kama nyinyi wapo wengi sana. Wenye hisia za mapenzi. Na inaonekana wakizungumza kuwaambia wanaume inaonekana ni malaya. Lakini kumbe sio hivyo. Na sio maana yake, ila ni hisia tu ambazo mtu anazo. Na umeona mimi ndio msaada wako. Usijali. Mimi Lupia ni rafiki yangu. Nitakutana naye, nitamueleza. Nitamwambia Via anakuhitaji. Majibu atakayonipa nitakwambia, wala usiwe na tatizo lolote.
Sawa Chabobo, nimekuelewa. Na endapo kufanikisha hili jambo, nitakupa zawadi moja mzuri sana.
Vi, mbona kama unaninyenga?
Hapana Chabobo.
Ila
niamini.
Nakuamini, lakini si unajua mwisho wa siku unafanikiwa unapita hivi mara nikikuona umekula kona, umekula kona. Ole wako wewe vi wewe. Utanibeba nakwambia.
Hapana Chabobo.
Kweli eh? Usijali, nitafanikisha hilo mimi. Wewe si unanijua mimi.
Usijali. Basi haina shida. Shemeji huyo? Shem.
Shemeji.
Hapo.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Naona uko busy gonga gonga mwenye vyombo.
Si unajua bana. Hapa ndo ofisini kwangu hapa. Yaani kila siku nikitoka nyumbani hapa ndo nakutafutia ugali.
Ni kweli.
Karibu.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante.
Niambie za huko nyumbani ulikotoka.
Uko salama tu.
Niambie.
Shemeji, mimi nimekuja hapa na shida. Unajua Lupia kwenye simu hapatikani ile siku ya tatu. Ila sijajua shida nini.
Hilo shemeji unazungumza, hata mimi na siku ya tatu leo sijampata kabisa kwenye simu. Lakini Lupia mimi ni rafiki yangu. Na wewe umekuja hapa kwa kujua kabisa kwamba Lupia ni rafiki yangu wa damu na nitamtafuta kwa njia yoyote ile. Sasa nakuahidi mimi nitafanya kila hali ya kumtafuta Lupia popote pale, kwa hali na mali, sawa? Nikikutana naye nitamuuliza tatizo nini haupatikani kwenye simu. Lakini pia nitamwambia Zia alikuja pale kiwandani anakuulizia.
Shemeji bana. Kwa sababu mpaka jina langu mimi sio Zia, mimi Vi bwana.
Unajua majina yenu ya kudownload haya. Sawa, basi nitamueleza kwamba V alikuja na kuulizia na hajakupata siku tatu mzima, tatizo nini? Majibu yoyote atakayenipa mimi nitakwambia.
Sawa shemeji, mimi nakubali wewe tu. Hey, shemeji bwana.
Mimi na wewe tena.
Basi sawa, mimi naenda.
Shemeji, usijali.
Sawa shemeji.
Mimi huwa sikosei shemeji. Mimi sikoseagi. Shemeji naye. Ay. Ay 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 ay. Ye. Sasa.
Sababu naona umetulia leo nyumbani, uko free.
Ni kweli, na sio kwamba niko free. Safari ya kwenda kule ninayo.
Ndio.
Sema nilikuwa narekebisha rekebisha mazingira hapa.
Ndio.
Ehe, kama unavyoona.
Naona.
Alafu niingie kiwandani.
Naona. Naona mazingira yako vizuri.
Karibu sana.
Na kuku nao uko wengi kweli.
Kawaida. Tena umefanya vizuri sana. Kwa sababu nina ujumbe wako. Huu ujumbe nilikuwa nakutafuta sana ili niweze kukuelekeza.
Ndio.
Umetoka kwa V.
V. Ana hoja gani tena?
V bwana alichoniambia, amefika pale ofisini kwangu. Akasema ana siku tatu hakupati kwenye simu.
Sawa sawa.
Amelalamika sana. Alipofika alivyoniambia, mimi nikamwambia hata mimi mwenyewe siku tatu zimepita simpati, sijui tatizo nini.
Jampata. Sawa sawa.
Akaniambia mtafute tuweze kujua. Kwa hiyo huo ndio ujumbe wako.
Ni kweli. Hii simu bwana ilinidondoka. Si unaona hata ufuniko wenyewe umezingua hapa. Hivi nilimpelekea fundi, ameniwekea vinyanya hivi ndio kidogo leo niko hewani. Si unajua hivi simu vyetu hivi vya kunjunga, wenyewe wanasema vya kunjunga.
Ndio bwana. Ni sahihi. Sawa sawa.
Lakini mimi labda nizungumze kitu kimoja juu ya mimi na yeye. Mimi bwana, nadhani unafahamu kwamba ujaji wa hapa kijijini sijaja peke yangu.
Ndio ndio.
Nimehamia na familia yangu.
Sawa sawa, ni kweli.
Kwa hiyo kama nimehamia na familia yangu, nilichokiwaza mimi na kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa upande wangu ni mara 10 nisitishe mahusiano ya mimi na V.
Kwa nini pia ufanye?
Kwa sababu za msingi. Unajua yule ni mwanamke, lakini pia na V naye ni mwanamke.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna magenge tofauti, yani mke wangu hapo mbele atakuwa na marafiki. Umeelewa? Watakaye muelekeza kwamba mumeo kuna 1 2 3 kati ya yeye na V. Umeelewa? Ehe. Sasa sikuona busara mimi niendelee mahusiano mimi na V. Nikaona bwana niachane naye afu niangalie maisha mengine. Ushanielewa? Ehe. Yaani ni mara 10 labda kipindi kile kwamba mimi niko Chenjele kuna familia yangu na yeye yuko hapa Mibule, mwanamke wangu mimi hawezi kugundua mapenzi yetu. Sijui unanielewa?
Sawa. Nakuelewa.
Ehe. Lakini sasa hivi tuko wote pamoja hapa hapa, kwa kweli itakuwa changamoto.
Sikia Rupia rafiki yangu, nikwambie kitu. Unajua unataka kumpa V wakati mgumu sana. Kwa sababu V anakupenda, anakupenda vibaya sana. Hata leo ndapomfikishia mimi hii taarifa kwamba wewe humuhitaji tena, wewe unafikiri atajisikiaje? Kwa nini usitafute njia mbadala ya yeye kuwa na wewe ili mradi tu ndio hivyo mridhishe yule? Alafu isitoshe mapenzi unajua ni kidonda.
Sawa, mapenzi ni kidonda.
Na ndio maana wakaimba mapenzi ni kidonda, ukishiriki utakonda.
Utakonda.
Alikuwa na maana yule.
Ni kweli unachokizungumza rafiki yangu. Naomba ufanye hivi kama ulivyofanya. Ni kwamba yeye alikuja, amekuulizia, uniletee ujumbe kuuliza nini tatizo, kwa nini hatuwasiliani. Basi na wewe ndio inahitajika ufanye hivyo hivyo. Umeelewa? Wewe mwambie tu jamaa Rupia nini. Amesema bwana wewe achana naye kwa sababu anaogopa kutengeneza ugomvi ambayo hauna sababu za msingi. Kwa hiyo nakuomba sana mfikishie taarifa.
Sawa.
Atakavyojisikia hivyo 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 fresh tu yani, lakini mimi asiendelee kunibanabana. Mimi sihitaji niendelee kuwa na yeye tena. Huo ndio ukweli. Umeelewa? Kama itakuwa kuna changamoto yoyote ambayo itatokea kwako wewe, wewe sio mwamuzi. Mwamuzi ni mimi.
Umeelewa? Ehe, wewe ulipewa salamu mimi kunihitaji, ulinielekeza na nikatekeleza. Lakini pia mimi mwenyewe nimejaribu kuliangalia swala, nimeona kwamba huku mbele tutaenda tofauti mimi na mke wangu. Nampenda mke wangu na mimi mke wangu ananipenda.
Sawa, mimi nitamfikishia.
Ndio.
Kwa kuwa wanasema mjumbe hauawi, mimi nitamfikishia.
Au vipi?
Nitamwambia hakuhitaji. Vyovyote atakavyopokea. Ehe, aridhike asiridhike, lakini nitamwambia nimekutana na Rupia kasema hahitaji kuwa na wewe tena, ameamua kukaa na familia yake.
Sawa sawa. Kabisa.
Ehe.
Da, mimi nashukuru. Tena nashukuru sana.
Sawa.
Nakuomba tu ufanye hivyo.
Haina shida.
Basi mimi nashukuru. Sema kilichonileta mimi ni kitu kimoja. Bwana, kuna baisikeli moja nataka ninunue. Sasa nimeona ni vizuri zaidi kuichukua kwa sababu tunajua uzungukaji wa hapa kijijini na biashara yangu na mkokoteni sijui kifua kitanisumbua. Umeelewa? Sasa nataka nipunguze hiyo kazi.
Ndio.
Nikipata baskeli, biashara nihamishie kwenye baskeli, niingie vijiji tofauti tofauti kidogo. Na kuzunguka hapa hapa kidogo inachosha, si unajua? Nijaribu kwenda na vijiji viwili vitatu hivi.
Sawa sawa. Sasa unaponipa mimi taarifa sasa baskeli unamaanisha nini?
Ah, rafiki yangu wewe si fundi. Najua ukikiangalia chombo utajua hiki kiko vizuri.
Nimegundua kitu. Unaogopa kuveshwa.
Ah, kabisa mwanangu, tunajua kuveshwa kunauma.
Unaogopa kuveshwa.
Kabisa yani.
Basi
Ndio maana nakwambia usifanye vitu bila ushauri. Kwa hiyo utakuwa kama mshauri wangu sasa hapo.
Basi usijali.
Au vipi?
Kwa kuwa mimi najua unaniamini sana. Na mimi naaminika sio kwako wewe tu. Hapa kijijini pote hapa mimi unaniamini.
Nashukuru.
Na hili kupitia hili. Au usiwe na wasiwasi, mimi nitakuja nitaiangalia.
Au vipi?
Napo mimi hakuna kinachoharibika.
Au vipi?
Mimi nitaiangalia baskeli, haina shida.
Basi mimi nashukuru kwa hilo.
Haya, asante.
Mimi wacha niende kwanza maskani basi.
Haya, karibu.
Haina shida.
Haya.
Ah, poa.
Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibu sana.
Asante shemeji, mimi ndo nimekuja. Fuata ile jibu langu.
Jibu lako?
Ina maana shemeji umesahau juzi tu hapo.
Unajua shemeji, mimi bwana mambo mengi. Yaani hichi kichwa changu kina mambo mengi mpaka huwa navurugwaga sana. Sasa kusema ukweli nimesahau. Jambo gani hilo?
Shemeji, kuhusu Rupia.
Ah, Rupia. Rupia ni kweli mimi nilikutana naye na nikamueleza kila kitu ulichonieleza. Lakini pia akanipa majibu. Na haya majibu aliyoyatoa sidhani kama utaridhika nayo. Rupia mimi nilipomueleza akasema, bwana, naomba ukamwambie V kuwa mimi sihitaji kuwa na yeye tena. Nadhani unanielewa. Alichosema yeye sasa hivi ameamua kuishi na familia yake.
Hapana shemeji, sio kweli. Shemeji, mimi Rupia nampenda. Na mimi Rupia ananipenda shemeji, sio kweli. Takuwa tumesikia vibaya.
Vita ya mapenzi